J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Bwana, mambo vipi?
Kama kawaida inakuwaje?
Shwari kabisa. Siku nyingine tena tumekutana siku ya leo. Ishu kubwa sana tunaona kwenye mitandao ya kijamii Henock Inonga Baka akiwa ameondoka, amewaaga rasmi Simba. Tunaona pia Chama, tetesi inazidi kuwa kubwa kwenda kwa watani wenu. Unapokeaje hizi taarifa?
Kwanza nikianza na Henock Inonga, kwanza nashukuru sana kuondoka.
Tazame wa Tanzania.
Nashukuru sana kuondoka. Sio kwa kuuzwa tu, hata angeondoka bure yule. Sababu katuchomesha sana Inonga, katuchomesha sana. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kuondoka, na nafurahia sana. Alomuondoa mme, namshukuru sana kwa jambo hilo. Pili, Chama kuondoka, kama anataka kuondoka kweli aondoke. Sababu kwa ile anayotaka Chama kwa mchezaji wa Kitanzania ama duniani kote. Sijawahi kuona mchezaji umri ukizidi ndio thamani yake ipande, unaona? Kwa maana hiyo anaangalia upepo wa mashabiki, wananitaka au wanitaki wale. Maana palisha dau na yeye. Ama kuna watu nyuma yake sasa. Wanamcoach yule madi thamani yake ipande, lakini yule sio mtu wa thamani ile. Yule Chama sasa hivi anatakiwa thamani yake ishuke kutokana na umri unavyoenda na jinsi alivyocheza, unaona? Kwa hiyo lazima aondoke tu kama anaondoka.
So kama kiwango chake pia kinaweza kusababisha kuwa anaitaka hiyo hela.
Lakini kama hata kiwango pia kimeshuka, kwa sababu kiwango chake hadi ile way kinatuachia robo finali tu kila siku. Ana jambo jipya lingine kwamba Chama atafanya jambo lingine la maana? Hapana, labda huko kwenda huko itaonekana jambo la maana. Kipo kwa pale Simba Chama sasa hivi afanya jambo lingine la maana. Ingekuwa jambo la maana Chama angetubeba Simba mgongoni kwake kutupeleka nusu, lakini kashindwa hata hilo.
Kwa naamini anapotaka kwenda watu apeleka popote.
Inabidi aende popote pale. Hata kwa Tanzania aende kama anaenda, sababu ameenda kina Okula, kina Mkudu ameenda huko. Yeye aende, tunamtakia kila heri kama anakwenda. Kama atabaki Simba tunamkaribisha aende tena kwa Simba. Yeah.
Nadhani akibaki Simba, malengo yenu ambayo mnataka kufikia msimu unaofuata hususan katika michuano ya kimataifa, mnaenda kucheza shirikisho kule CAF, mtafika kwenye yale malengo ambayo mmejiwekea Simba?
Kama Chama ataendelea kubaki Simba,
Mara hapa umezungumza mara nyingi huwa anafikisha robo mara kadhaa.
ni kweli kabisa jinsi ulivyouliza swali. Hii kutokana na sura tunazoziingiza mle ndani ya Simba, Chama tutamwona mchezaji wa kawaida, kwa sababu wanakuja watu wana mbio, swala anasubiri.
Bwana,
Wanakuja watu wanavyenga, si semeje tu. Kwa hiyo Chama tutamwona wa kawaida. Sababu hata Chama alivyokuja alimkuta Okwi pale. Na tunamwimba Okwi kila siku, Okwi Okwi. Anaondoka anarudi, lakini Okwi alivyoondoka ni baada ya kusikia wimbo unabadilika sana, anaanza kuimba Chama. Kwa hiyo hata Chama atakuja kuondoka baada ya kusikia wimbo unabadilika sasa. Anaanza kuimba mtu mwingine hapo. Kuna sura ipo hapo unaiona katikati hapo. Inakuja ina mbio balaa, ina vyenge, inafunga yule. Kwa hiyo Chama kitakachomuondoa ndio hicho. Kwa hiyo kama utafika nusu finali sio kwa mgongo wa Chama tena. Kwa sababu tumeingiza sura nyingine mpya. Watu wenye spidi, watu wenye mpira mzuri. Kwa maana hiyo Chama yeye ataonekana kama mchezaji wa kawaida kama unavyomuona Mzamiru, Shabalala nani. Hata kuwa na jipya sana japokuwa atasaidia tu.
watani wenu wanaboresha kikosi chao bwana, yasemekana kitakuwa na Dube, kitakuwa na Chama, kitakuwa na Pacome, kitakuwa na Stephane Aziz Ki, kitakuwa na mchezaji Shadrack Boka.
Nimesikia hiyo, nimesikia. Wale bwana
Taarifa za kusemekana, maana bado Julai mosi haijafika.
wale bila hata kuboresha kikosi. Wakiamua kuchukua ubingwa watachukua kwa sababu wale wameungana wengi. Wapo na marefa mle mle, wapo na viongozi wengine wa fedha mle mle. Kwa hiyo wale bila hata kuboresha kikosi. Hata kiki. Wale wakiamua kuchukua ubingwa mara 10 watachukua kwa sababu wameungana wengi. Naona yupo Kikwete mle, yupo Simu Nchemba, yupo nani. Na hata juzi umemsikia huyu mwanasiasa nani Tundu Lissu. Anahoji huyu Mwigulu Nchemba anakuwaje? Akiteuliwa ananunua timu, akitolewa waziri timu anauza. Maana yake wale wapo wingi. Naona na fedha wanazotumia wao sio fedha zao. Wale wanatumia kodi ya serikali. Naona kwa maana kuna kina Kayoko wale, akina Rajiga, waandishi wa habari hawa, watu wa magazeti hawa, wote wameungana lao moja. Ndio maana unaona leo unaimba wimbo wa Chama tu. Yaani ujifikirie hivi ligi nzima hii Chama peke yake ndio yupo huru. Aziz Ki yupo huru, yule Mwamnyeto yupo huru. Kwa hiyo washaamua kwamba hapa tu watu wa Simba mchezoni. Walianza swala la Mikirao ili imedunda, wakamia kwa Chama sasa ndio wimbo wao. Kwa hiyo wale watu wameungana na swala la ubingwa Chama Yanga sio lazima sajili sana kwa ubingwa hapa. Sababu wana mambo yao nje ya uwanja wanafanya.
Bwana, sasa hivi mapumziko tunaona watani wenu wanatamba bwana, rais wao yuko na Ashraf Hakimi. Umeiona hiyo kwenye mitandao?
Nani huyo?
Engineer,
Engineer. Engineer kwanza sio rais huyo.
rais wa Young Africa.
Engineer ingelikuwa anateuliwa, ashatenguliwa kwa sababu engineer ndo anaongoza kwa madeni Afrika. Kapigwa bani mara 3 msimu huu engineer. Sasa wewe utakuwaje rais? Sasa shangaa hata walomchagua kwa CAF kwa mwenyekiti wa vilabu sio waliangalia vigezo gani, kwa sababu mtu anaongoza kwa madeni. Na wao CAF kila siku wanapokea barua, bwana engineer anaongoza kwa madeni huyu.
Anadhulumu wachezaji. Inakuwaje wewe rais yule? Sasa wewe kwa akili yako wewe engineer akapiga picha na Ashraf Hakim, utegemea kwamba ndo anakuja Yanga?
Sio kwamba anakuja Yanga, inaonekana kwamba ana marafiki. Yes, ameposti picha leo. Moment nzuri kuenjoy na marafiki na familia.
Ni kweli kabisa. Hata mimi nishakupiga picha na Jakaya Kikwete, ndio kwa rafiki yangu yule. Sawa. Kwa hiyo engineer kupiga picha na wale, sababu engineer atajitambulisha mimi rais wa vilabu, ataomba picha, yeye ndo anaomba picha. Unajua siku zote raia ndo anaomba picha kwa star.
Amemleta Bongo, anatangaza utalii.
Kamleta Bongo.
Yuko Bongo.
Sawa, huyu Ashraf sio kwamba yeye ndo anatangaza utalii. Utalii upo kabla hata ya engineer. Kwa hiyo labda Ashraf mwenyewe alitamani kuja Tanzania, alitamani kuja Afrika, naona. Lakini kwa sababu tu alikuwa na labda busy nini, mambo mengine yanaendelea na ligi zimesimama. Sio kwamba kaja kwa kesi ya engineer, hapana, kaja kwa ajili ya utalii. Engineer ni mtu wa kuomba, sababu aliomba picha na Mbappe yule. Kajikaa pembeni, kapiga picha. Kama kawaida waandishi wenu wa habari hao. Engineer kumleta Mbappe, engineer kumleta nani? Sasa leo mimi nikipiga picha na Ronaldo namleta Tanzania. Hizo ni picha tu, mtu anaomba, anapiga picha basi mambo yanaenda. Anawacheni nyinyi sasa watu wa habari. Mtapeleka habari kivipi mnavyopokea nyinyi?
Vipi sasa? Unategemea kuona thank you ya nani pale Simba? Maana maboresho yanaendelea. Tumeona safu ya ulinzi ikiwa tayari, tumeona wachezaji wawili wameshatoka, sio eh?
Pale bado wapo wengi sana, yupo Onana pale nategemea kuipata hiyo na inaisubiri sana. Pia yupo Manula pale, naisubiri sana hiyo aondoke Manula yule.
Tanzania 1.
Huyo Tanzania. Sasa hivi sio Tanzania 1 huyo. Unaweza kuta Tanzania 4 huyo. Kama ni kwa namba tu anaweza kawa 4 yule. Hawa timu ya taifa yupo sasa, Tanzania anakaa nje ya timu ya taifa. Tanzania sasa hivi atakuwa alisai tena hapo. Sasa ndo anategemea timu ya taifa. Umeona Baraka ulifanya wapi Zambia huko. Kwa hiyo ataondoka nani mwingine hapo? Kanuti huyo atakuwa aondoke. Wapo wengi sana pale ambao viwango vyao vipo chini.
Baka Putin.
Huyo Putin ndo atakiwa aondoke huyo. Sababu Putin hata dunia yenyewe haimtaki. Putin mwenyewe mwenye jina yule, dunia yenyewe imemtenga, atakuwa huyu. Unaona? Haya, huyu nani huyu Jobe huyu. Huyu Jobe atakiwa aondoke. Yaani Jobe hata kama pengo lake tabaki wazi, yeye aondoke tu. Hiyo kuna mtu anaweza kafa pengo lake likabaki lisionekane. Kwa hiyo Jobe hataki aondoka, haina shida sana yule. Huyu Kobla yeye abaki. Kesha tuonyesha kitu. Nafasi ya Jobe hata tukimchukua Mtanzania tukimweka pale, ana afadhali kwa sababu leo hii uchukua namba ya Jobe na Waziri Junior, dogo Waziri Junior ana namba nzuri. Kwa hiyo hata tumchukue Waziri Junior nafasi ya Jobe.
Sio Mbangula.
Mbangula yule kutoka pale sio rahisi. Alafu pili, Mbangula huyo unamtaja wewe, mchukue Mbangula na Waziri Junior, chukua namba zao utapata jibu kwamba nani kidogo yupo juu. Kwa hiyo Mbangula ni watu wa muhimuko tu wale. Mechi zao ndo zile, si timu Jobu, timu Kibwana ndo mechi zao zile. Aweza akakutana na Manula ambaye wewe unamuita Tanzania 1, ndio unakuta magoli ajabu ajabu yale.
Nimekutana naye yule.
Inonga. Si watu wenyewe ndo wale wale Inonga na Manula ndo nategemea mimi waondoke. Sasa Mbangula kutoka maana atafunga yule. Mbona baada ya kuifunga Simba katika mechi 6 7 hajafunga yule. Mchezaji wa kawaida yule Mbangula yule, wachezaji wa mimemuko wale. Kuna kipindi Nchimbi alimfunga Yanga goli 3. Akakaa mwaka mzima bila kufunga. Na wamuogope wale. Sababu Nchimbi kaifunga Yanga goli 3. Kwa hiyo ni wachezaji wa kawaida wale. Kuna wachezaji unajua inaweza kufika kipindi ukapitiwa na upepo mzuri sana, ukafunga magoli, naona ukascore vizuri, lakini kumbe ni mchezaji wa kawaida.
Sasa unawaambiaje sana Wasimba wenzako, dirisha la usajili limefunguliwa, watasikia tetesi nyingi sana, watasikia habari nyingi sana, nyingine si za uhakika, nyingine zitakuwa za uhakika.
Ndio, kwanza wawe wavumilivu. Wana Simba wote wawe wavumilivu kwa hili. Hizi kelele za chura tu hizi. Hazimzuii ng'ombe kunywa maji. Kwa hiyo sababu mchezaji anaongea na kiongozi wa Simba. Kelele zinapigwa mtaani huko. Wewe ukaelewa chochote cha muhimu, wewe vumilia, uone viongozi wataongelea nini, wataleta kitu gani. Tuna njia zetu za kupata taarifa kutoka kwa Simba Sports Club, hata watani zetu nao na njia zao. Sasa siwezi nikamsikiliza shabiki kisha kula miogo pale, na msemo wa engineer wale shakula miogo yao shashiba, aje kuniambia Chama anaenda Yanga. Hapana, kuna taarifa kamili itaipata mimi kwamba Chama anaenda Yanga, anaenda Mtibwa, anaenda wapi. Kwa maana wao wavumilie, usajili unafanyika. Sasa kama viongozi wa Simba ni wendawazimu kiasi hicho kwamba wasisajili moja kwa moja, hata kama ataondoka Chama atakuja mchezaji mwingine wa maana. Kwa hiyo wavumilie, tujiandae na ligi.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent Tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana at Mo Tiles Agent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.